Tutazungumzia samaki wanaozaa. Kwa kawaida tumeshazoea na kuelewa kwamba samaki wenyewe wanataga mayai, lakini pia mpaka yanatoka watoto, lakini hii inakuwa tofauti kidogo, inakuwa na mfumo wa uzazi, wanafanana kwa kiasi fulani na ule wa mamalia, ingawa wenyewe hauko sawa kabisa. Sasa samaki wanaozaa ni nini? Kuna mwingine anaweza kujiuliza hivyo. Kwa kawaida samaki wengi hutaga mayai ambayo hurutubishwa nje ya mwili, lakini kwa samaki wanaozaa watoto hai urutubishaji wake ni ndani ya mwili wake. Sayansi itatumika sana leo. Ehe, lakini kiini tete hukaa ndani ya mwili wa mama na baada ya kukomaa mtoto huzaliwa akiwa hai na anaweza kuogelea mara moja, yaani wakati huo huo amezaliwa tu na anaweza kuogelea. Kwa hiyo inakuwa ni tofauti kidogo hata na mbuzi na nani. Kwa hiyo iko hivyo, na analea anatunza humo. Kuna mifano kadhaa kadhaa samaki ambao wanazaa watoto hai, kwamba wa kwanza kuna guppy, mole, plat, swordtail, bull shark, tiger shark, great white shark. Hao wote ni samaki ambao wanazaa watoto, lakini wanapatikana katika mazingira mbalimbali duniani. Kwanza kabisa kwenye maji baridi, kama mtu asiyesikia maji baridi, wanapatikana sana sana hapo. Ehe, mito, maziwa, mabwawa, chemichemi, yani kikubwa tu maji baridi wanapatikana. Kwa mfano huyu aina ya gapi, huyu plati, mori, ambao wenyewe wanapatikana hasa kwenye maeneo ya kitropic kule Amerika ya Kati na Kusini. Kwa ukienda kwenye maeneo hayo Amerika ya Kati na Kusini unawapata aina hii ya samaki aina tatu: gapi, plat na moli ambao wenyewe wanazaa. Samaki wanaozaa maeneo ya kitropic. Lakini sehemu nyingine ambao wanapatikana samaki hawa wa aina hii ni maji ya chumvi. Lakini kuna baadhi pia samaki ambao wenyewe wanapatikana kwenye maji chumvi ambao ni samaki wanaozaa baharini huko, lakini bahari kuu, maeneo ya pwani, miamba ya matumbawe pia wenyewe unaweza kupata samaki wa aina hiyo ambao wanazaa. Lakini kuna maeneo pia ya kitropic kama Wilson alivyofafanua hapo, pia na wenyewe wanaweza kupatikana na ukawaona ukafanya utalii ambao unataka kushuhudia. Lakini jinsi ambavyo wanazaliana, kwanza kwenye mchakato mzima wa uzazi, kama tunavyoelewa samaki au tu kiumbe hai, tukiachana na wadudu, kuna wengine ambao akimwahi mwenzake kama ni dume kama ni jike, kazi imeisha. Yaani wewe utawaiwa, utazaa au utataga mayai. Lakini kwa samaki kule mchakato, process nzima ile lazima itatumika ya kisayansi na ya kimwili pia. Dume kama kawaida lazima atoe mbegu na jike atoe mbegu ili uzazi upatikane. Lakini hatua ya pili kwenye urutubishaji, kwa hiyo mbegu za dume hukutana na mayai ili kutengeneza kiini tete. Na hatua ya tatu ni ukuaji. Mtoto hukua ndani ya mwili wa mama kwa wiki au miezi kadhaa. Lakini hatua nyingine ni kuzaliwa. Mtoto huzaliwa akiwa hai na tayari kuwa na uwezo wa kuogelea au kutafuta chakula. Yaani pale pale anazaliwa ana uwezo wa kuogelea, ana uwezo wa kutafuta chakula. Kwa hiyo hii ni tofauti kidogo na binadamu, lakini pia na wanyama wengine ambao wanazaa. Sasa sifa ya samaki wanaozaa, kwanza wana urutubishaji wa ndani, mayai urutubishwa ndani ya mwili wa jike badala ya ile ya nje ambayo nje anakuwa anataga mayai ndani anazaa. Lakini watoto huzaliwa wakiwa hai na hawatoi mayai yanayoonekana nje kama samaki wengine, lakini wanakuwa na ulinzi mkubwa na viumbe wengine wachanga. Kwa hiyo kwa sababu huyu hana haja ya kuendelea kulinda mayai yake, kwa sababu mtoto amezaliwa, kikubwa tu ni kuendelea kumchunga ili vile viumbe vikubwa visije vikamdhuru. Ehe, lakini uwezo wa kuishi ni mkubwa kwa kuwa wanakaa ili nasema hawakai nje kama mayai au watoto wengine, wana nafasi kubwa ya kuishi na huzaa mara kwa mara. Kwa hiyo aina nyingi ya samaki huwa huzaa mara nyingi katika mwaka mmoja, yaani mwaka mmoja wanaweza wakazaa hata mara mbili mara tatu, kwa sababu kutokana na aina ya samaki mwingine anaweza kukaa na hiyo mimba kwa wiki 2, kwa wiki ngapi, baadaye tena nyingine.
Lakini watoto huzaliwa wakiwa wana maendeleo mazuri na wanaendelea zaidi kuliko wale ambao watakaa kwenye mayai. Na upekee wao wanafanana na mamalia katika uzazi.
Mm.
Ehe. Lakini ingawa si mamalia, mfano wao ule wa kuzaa watoto hai ni wa kipekee sana miongoni mwa samaki. Lakini hifadhi ya mbegu za uzazi, baadhi ya majike hasa gap na mole wenyewe wanaweza kuhifadhi mbegu za dume ndani ya mwili kwa miezi kadhaa na kuendelea kuzaa bila yani ile process ya kutafuta mbegu tena au watoto. Kwa hiyo anaweza kazaa kwa awamu ya kwanza, mbegu zikawa bado zipo, kwa hiyo akizaa mtoto mwingine hivyo. Lakini pia watoto hujitegemea haraka mara tu baada ya kuzaliwa, anza kuogelea na kutafuta chakula chao wenyewe, na wana ustahimilivu mkubwa. Watoto wanazaliwa hai mara nyingi huwa na nguvu kuliko wale ambao wanatoka kwenye mayai. Lakini baadhi ya papa mnao huzaa watoto wakubwa. Papa wengine huzaa watoto wenye urefu zaidi ya sentimita 50, jambo ambalo ni nadra kwa samaki wengi. Huyo huyo papa huyo, kama ushamuona, naye pia ana uwezo wa kuzaa tena watoto wakubwa kuliko samaki wengine. Sasa faida ya mfumo huu wa uzazi huongeza uwezekano wa watoto kuishi, lakini hupunguza hatari ya mayai kuliwa na wadudu au maadui. Huruhusu watoto kuzaliwa wakiwa wana nguvu, lakini husaidia kudumisha idadi ya samaki katika mazingira yenye hatari kubwa. Lakini changamoto zao, wakina samaki jike hubeba watoto kwa muda mrefu na kutumia nguvu nyingi. Mara nyingi huzaa watoto wachache kuliko samaki wanaotaga mayai, kwa sababu yeye kama ni mmoja mmoja, alafu asubiri tena akuekue tena, kwa hiyo inakuwa na ule uzalianaji unakuwa si mkubwa kama kwa samaki ambao wanataga mayai. Kwa mfano ule wa jana,
Mm.
mayai mengi kwelikweli ya sunfish, samaki mzembe milioni 300 kwa wakati mmoja.
Yule sunfish. Yes, mayai milioni 300.
Kwa hiyo unaona ni tofauti na huyu anayezi.